Ni Planet Bongo.
Au sio? Ah, basi fresh.
Poleni na mizunguko ya mchana huu. Karibuni sana.
Mzee baba, nimesikia ulikuwa Mbweni.
Tumewasubiri mno.
I say, bana, inakuwaje lakini?
Pole sana. Naona umechange sana blaza. Si yule. Najaribu kumtafuta ninayemjua.
Sikia kaka, kesho nileta story hicho.
Si mmepishana wapi?
Sijaja ili wewe uweze kunishangaa. Nimekuja ili wewe uweze kunihoji huu mshangao unatokana na nini? Sijui umenielewa.
Hatari. Hi. Hello,
Kwa sababu kitu kibaya kuhusiana na kuwa umekata
Hello.
jamani.
ringi ni kwamba hauwezi kuonyesha ni gentleman kiasi gani. Unajua huwezi kumfungulia mpenzi wako mlango wa daladala kwa sababu konda tayari ashauwahi.
Yeah.
Ndio shida zinapoanzia. Bana, mko vizuri?
Haya, hatuko poa sana.
Yeah, tuko poa sana Farid.
Karibuni bwana.
Yes.
Tayari Farid tuko naye humu, tuko na yuko na mwenzie.
Yeah.
Karibu sana bro. Umependeza sana yani umetoka vile ambavyo Gentleman Valentine.
Gentleman, ki gentleman. Kweli kioo kipo, lakini ukiona kuna mtu anakudirect kwenye kioo, unajua.
Shemeji, ni wewe umehusika kwenye hiyo outlook ya bwana Fid Q?
Naweza kuchukua credit kwa hii?
Yeah.
Mhm.
Kwani wa wapi huyu?
Mm.
Hamna haja kumdownload. Yupo.
Where you coming from? Huh?
Mm. Niko hapa na UK pia.
Oh. Maana naona mbona mwenzangu?
Ah, kwa hiyo
Mbona wa mwenzangu mwenzangu?
lakini mbona kama
Kuna sehemu tunapishana, sehemu ndugu sana.
kuna sema kama tu click hivi.
Nice.
Unajua kuna ni muda mrefu sana. Ngoja mimi niwe mkweli, ni muda mrefu sana bwana mkubwa hapa tulikuwa tunasikia kuhusiana na maisha yake ya kimahusiano, hakuwahi kutuambia hata tukafahamu kwamba huyu ndiyo mtu ambaye nipo naye katika mahusiano kabla yako.
Endelea. Ndio. Ndio.
Wengi tumekuwa surprised kwa nini wewe ndio umekuwa wa kwanza kwa Fid
Yeah.
Wow.
Q. Yani mimi kwa blaza anajua vile.
Hatujawahi kabisa kusikia habari za mahusiano za Fid Q.
Yani huu ndo ukweli. Yani huu ndo ukweli.
Kabisa.
Sasa
Tunatengeneza blaza.
hata mimi naona.
Hizi bro, siasa hii.
Yaani hapo mmepatia.
Hii ni siasa hii.
Yaani noma sana.
Swali ni je, umempa nini kaka yetu?
Hamna bwana.
Mlikutana vipi mkatengeneza mapendo? Unajua Fid Q, mi leo nitazungumza na mashairi yake.
Ndio.
Kuna maneno mengi aliwahi kuyasema kwenye ngoma zake, labda kwa mfano nizungushe zungushe usinikubali haraka.
Okay.
Ndio.
Sasa ndo ilichotokea, mlikaa muda urefu wa kiasi gani mpaka ukamkubalia mkawa wote?
Well, tumemeet, sio ilikuwa sio accident. Nilipatiwa kitabu nimletee Fid.
Oh, yeah?
Nilikuwa nakuja huku. So hata hiyo kukutana ikawa yani mlolongo, yeye yuko busy, mimi niko busy na shughuli zangu.
Na kitabu unacho.
Yes, na kitabu nacho.
Naam, najua.
Yaani hapo mchai kitabu hapo.
In fact nikaona kwamba jamaa mbona rudi huyu? Mimi nisha travel 6000 miles away, kuja hapa na mzigo wake, afu jamaa eti yuko busy.
Eti jamani.
Mimi nikamwambia sikiza wewe. Wewe ukiwa tayari utanitafuta, kitabu chako nacho, taa yangu ya kuondoka ndo hii. So yeah, ikawa hivyo. So
Mwaka gani ilikuwa samani kidogo?
mwaka juzi nafikiri.
Okay.
Oh yeah, oh yeah.
Yes. And then kuna show ilikuwa inatokea Oliver Mtukudzi or something like that. Something like that. I think that was the show. Anyway, so akaniambia mimi nitakuwepo huku, are you coming out and so on. I was like, no, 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 no. Mimi nimechoka sana. Niko na shughuli zangu za kijamii jamii. Nikamwambia nimechoka sana kwa hivyo leo.
Kwa hiyo ulimkataa. Ndo tabia anapenda hivyo vitu. Kataliwa kataliwa.
Basi itakuwa pengine ndo hicho. Itakuwa ndo hicho.
Yeah.
Story inanoga. Subiri tu.
Nikasema mbona tunafanana? Kuna sehemu ndogo tunabishana. Ndio mamangu.
Naisikia lafudhi hiyo.
Niambie.
Yeah, so and then so nikarudi nyumbani, ikawa umeme umekata hiyo
Naisikia lafudhi.
Do.
jioni. So I was like, it's really hot. I can't, nafanya nini? And kazini yangu kama amejitayarisha amekwenda kwenye hiyo show. So huyu bwana akapiga simu tena, so are you coming or what? I was like, no, not really. But anyway, the heat ikanifanya nijisikie hapana, ngoja tu mimi niende huko, na especially kama ni nje inaweza kuwa yeah, absolutely, na kitu tofauti.
Tutapata hewa kidogo. Yeah.
So nikaenda kufika pale tukakaa na wenzangu, and then nikauliza wale walikuwa wameandaa hiyo show, ndio nilikuwa nimekaa nao meza moja, jamani, kuna mtu anaitwa Fid Q na mzigo wake yuko maeneo hapa. Akasema alikuwa maeneo haya haya, akitokea nitakuonesha.
Ina maana by that time ulikuwa humjui yeye.
Mimi simjui wala sijui hata nyimbo zake.
Hata kwa kumuona, yani kwamba Ngosha the
No.
Seriously.
Doni.
No, never ever, never. I don't know anything about him. He don't know nothing about me.
Oh yeah.
Yes. So
So ukaoneshwa kwa hiyo.
alipita mtu akaja akanishika bega hivi, yule tulikuwa tumekaa naye akasema Fid Q ni yule. So I was like, can you ask him, I've got his stuff. So akaenda akamwambia Fid and then Fid akaja.
Moyo ukakulipuka kidogo.
No, I wish I would say that.
Oh yeah?
I wish I was. Yani hapo ndo panaponoga. Huyu jamaa akasalimia kwa adabu na heshima vizuri tu and then if vice versa.
Ndio. Ah, blaza.
Ngosha, Ngosha, sema Ngosha, Ngosha.
Yes. Yeah, hey, naona nataka umbea. So yeah, tukasalimiana vizuri kwa heshima na adabu. Kwa kuna red carpet pale nafikiri. Kwa vile tulikuwa tumesalimiana hivyo, wale watu wa kamera wakasema, ah, tupige picha blah blah blah, so tukapiga picha pamoja. Nafikiri tunayo hata hiyo evidence pale.
Yeah.
Yeah.
So yeah, tukapiga picha basi tukasalimiana, nikampatia mzigo wake, akasema shukrani sana, na aka apologize kwa vile alikuwa busy na mimi kwa sababu nilikuwa mkoani at some point kwenye hizo shughuli zangu ya jamii. Kwa hivyo nikamwambia, ah, I'm sorry tu sikuweza kukutana na wewe, kila tukipanga inatokea kitu, wewe una kitu au mimi nina kitu. So ikaishia hapo. Kwa hivyo kila mtu akawa akaenda kivyake, hatukuzungumza tena. But kwa vile nilipewa hicho kitabu nikaambiwa niwasiliane kwa simu, kwa hivyo namba yangu yake ya simu nilikuwa nayo bado na namba yangu bado anayo. Mimi nikarudi UK. So
Akaanza kujichatisha Fidi.
yani
Wacha.
haikuwa hivyo kabisa.
Unamzushia.
Yani
Unamzushia, unamzushia.
mbaya zaidi.
Wewe unasikiza story.
Eh?
Sasa kila mtu aenda kivyake. Mimi sina habari naye wala, at that point yule mtu alinipatia huo mzigo ndo akaniambia, ah, jamaa akatoa nyimbo sijui na nini, hii nyimbo yake.
Yeah.
Nikamwambia, ah, kwani huyu ni musician? Akasema yeah, ni rap, akamsifia sana. So I was like, oh, okay, nitasikiza nyimbo yake.
Bwana.
So nikasikiliza,
Unakuja kuja unajaja.
mimi nikasikiza nyimbo yake Roho kwanza.
Ndio.
Eh.
Mama yangu.
Nikasema ah, jamaa,
Hapo sasa ndo.
ngojea sasa. Ah, mimi nikamwambia jamaa katendwa. Maana kanalalamika na ukubwa wote ule jamani.
Maskini. Bonge la baba.
Jibaba, limetendwa. Nani huyo alokuwa hana adabu akamfanyia hivi kaka wa watu?
Jamani.
Anyway, nikaachana roho and then nikasikiza Sumu. So kusikiza Sumu, I was like, oh my God, this is really deep.
Do.
Yeah.
Nikaipenda sana hii Sumu. So kuna yule kaka akanitag kwenye hiyo Sumu, kwenye huyu alitweet nafikiri wabongo wa majuu hamna upendo, something like that.
Yeah.
Mimi nikamuuliza huyu mtu, what give you the right kusema hicho hatuna upendo? What make you say that? So jamaa akajifafanulia vizuri sana, yeye ni kifalsafa vizuri sana. I was like, okay, I give you that, I give you that. Alafu akaniuliza swali, wewe pia unashirikiana na wabongo waliokuwepo huko? I was like, guilty.
Kwamba ushirikiane nao.
Kabisa sijakuta, yani sikutani nao mara nyingi kwa sababu mimi naishi mji tofauti.
Hapo yeye alikuwa anataka ushirikiano wenu lakini
Hiyo sijui. Haya. Basi so tukaishia hapo kwenye hiyo Twitter, tuliexchange hizo messages, akafafanua vyake na mimi nikamjibu vyangu, tukaishia hapo. Then ikawa Eid. Sasa Eid mimi natuma message kwa watu wote waliokuwa kwenye chat yangu. Nikatuma Eid Mubarak. Huyu bwana pia naye ikaenda. Kwenda akajibu akasema, ah, I hope uko una enjoy Eid kwa sababu mimi hapo bwana niko mbioni, yani sasa alikuwa na show, sio na something like that, anakwenda mkoani.
Yeah.
I was like, are you kidding me?
anajisemesha.
Are you kidding me? Hauli pilau leo? Ananiambia pilau na here, hakuna pilau.
Natamani angekuwa mtu wa kunipikia.
Yani.
Sasa hapo tena anatengeneza mazingira.
Na yani Ngosha hongera, maana hii si ni sio mchezo.
Hatari. Hapo umeona kwanza alivyochuna ng'ombe, ongea bwana, nakusikiliza.
Tuko sawa, tuko sawa.
Yeah, so then akanambia uko pilau lipo, nikamwambia pilau lipo. Hebu tuone. Wewe yani kama una tabia za kizungu hauwezi kupika pilau wewe. Nikamwambia we Yes, nikampigia picha, nikamtumia pilau.
Mpishi mzuri
Akanambia, nikawa na deni lake bwana, lazima ale pilau nilopika mimi kwa sababu haamini hicho kitu.
la pilau.
Oh yeah.
So I was like, "Yeah, I'll be back soon. And then, utakula hiyo pilau." So ikaishia hapo, but then ulijiongelesha kidogo, babe.
Yeah.
Akaanza ile yani habari hivi na hivi, mimi ndo nakwambia.
Yeah. Yeah.
Ikaanza habari hivi na hivi, stories za kawaida tu, and then nafikiri baada ya hapo alijua sasa shughuli zangu nakuja kufanya hapa Tanzania, na kusudia misaada ya jamii, kwa sababu nina taasisi ambayo kama mwaka wa tano nafikiria wa sita sasa hivi, tunaleta misaada hapa Tanzania.
Okay. Do, hongera sana.
Shukrani sana. So tukaanza kuzungumzia hizo kitu, kwa hivyo misaada yako ina base kwenye kitu gani? Nikamwambia sana sana elimu, watoto yatima pia kuna nyumba mbili ambazo tuna support in a monthly basis. Lakini pia kama watu wana matatizo ya ujenzi wa madarasa, sana huko mikoani, mitaa ya Mbarali huko, Mbeya Mbeya huko Iringa pia.
Yeah.
Oh yeah.
So yeah, kwa hivyo nikija ni vitu kama hivyo, kuleta huo msaada tu au container za stuff, school
Okay.
Kwa hiyo ukaja sasa.
stuff.
Sawa.
Sasa nilikuwa niko njiani nakuja.
Oh yeah.
Yes.
Mamangu, unaona na muda pale eh?
Hata ngoja kidogo.
Wewe umenogewa na story alafu muda umeenda sana.
Wewe
Mimi nafurahi sana kuwaona leo na nakupa nasema kutokana na uzoefu. Farid nimemfahamu kwa muda kidogo, lakini kama ambavyo tulikwambia mwanzoni ilikuwa ngumu kupata habari zake za mapenzi. Sasa ikiwa wewe amekuweka hivi, maana yake mzee amekwama.
Ndoa imenukia, ndoa.
Oh.
Amekwama kweli kweli.
muulizeni kwa nini?
Sasa ndoa lini?
Fidi, kwa muda mchache sana, muda wetu umeenda.
Yeah.
Kwa nini tunaiona hii sasa hivi kwako? Dhahir kwamba Fidi yuko na huyu, Instagram tunakuona tofauti na mwanzoni ilivyokuwa.
Yeah.
Labda kwa lugha nyepesi ananiambia mimi niendeleze alipoishia. Basi ikaendelea bana. Ikaendelea, nikawa napiga piga naye stories hapa na pale. To be honest, sikuwa na hiyo picha kwamba mimi na mpango kujua kwake, isipokuwa tu nilikuwa navutiwa na maongezi yake, naona anaongea na mtu ambaye anajua vitu vingi ambavyo mimi navijua.
Oh yeah.
Unajua, kuna vitu fulani huwa nikiongea na watu, kuna watu wanakuwa wanaona kama chizi, sijui umeelewa vizuri. Kwa kuna mtu mwingine ikitokea unaongea naye na anakuelewa, labda kwa mfano vitu vya kisaikolojia, vitu vya na vitu kama hivyo, mtu anakuwa anakuelewa haraka, unaona kwamba
Yeah.
Kuna noga.
yeah, something must be wrong somewhere. Mbona huyu anaelewa haraka hivi vitu ninavyoviongea, umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi kilinivutia zaidi, nikawa napiga naye story mara kwa mara. So atakupiga naye story, ikaja kugundulika kwamba mimi nimezaliwa Agosti 13, yeye kazaliwa Agosti 14.
Oh.
Do.
Umeelewa vizuri?
Nice.
Wazazi walipanga.
Sasa swali langu ni kwamba kwa nini umeamua kumweka hivyo?
Ndio nataka nikuelekeze hivi vitu.
Na kuwaisha kidogo kutokana na muda.
Shida yako wewe, sasa wewe unashindwa kujua kama hii ni Bongo Movie.
Muda wetu umekimbia sana.
Kuna part 1, 2, 3 na 4.
Sawa. Hebu tumpe big chao.
Bicha mimi simtaki kabisa. Asha kutembea na maswali kama buku hivi, simtaki.
Hatari. Pole sana.
Basi ndo hayo bana, yakatokea alotokea, ndo kama hivi unavyoona. Kwa ufupi ndo hivyo bana.
Kwa ngoja ngoja. Alivyorudi alipika pilau alafu mka have a good time and then yaka happen mkawa wapenzi.
Uko sawa. Unajua uzuri wako siku hizi unajua kuuliza sana maswali. Aliporudi kweli alipika pilau.
It's a promise.
Mimi yeah, kama ametimiza ahadi.
Oh yeah.
Lakini pilau ilivyokuja, nope, lilitest kama pilau ambalo la kununuliwa.
Ilikuwa nzuri.
Ah, yeah, share.
Yeah, nikaita ligi, mbona kama limenunuliwa hili?
Si kama swala la kupikwa nyumbani ile.
Kama akanambia believe it or not, hili limepikwa. Mimi nikamwambia hapana.
Au nije kwako kulipika.
Sasa so hadi kwako ndo katoka option. Basi timba nyumbani lipikwe.
Oh,
Mtu mzima kama unavyoona yani dakika hazituruhusu.
Watu ndosha, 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 ndosha.
Ebane, happy Valentine kwenu.
Bana, shukrani sana.
Yeah, tunawatakia kila la heri. Mipango sasa imekaje brother? Ndoa na nini ama
Yeah.
Unajua mimi huwa tunaongea kila siku. Tushushe hapa tu. Anaweza akaniwakilisha.
Ndoa inakuwaje?
Yes, yeah, ndoa mi navyoona vitu kama hivyo sio vya kukimbilia sana.
Okay.
Kuna umuhimu sana wa kujuana, our good sides and bad sides too, kwa sababu kila mtu anayo ya kwake.
Yeah, of course.
Yeah.
So mi naweza nikasema tu hichi nilichokiona kwa sasa hivi kwa Fid kwa hii miaka 2 ni kizuri tu, but kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikazumbuka huko mbele, nikasema kwamba mi tabia hata siipendi na kuna kurekebishana.
Yeah.
So I'm not saying, We don't have a disagreement. We do, of course, kama binadamu. So kuna zile disagreement ambazo yeye anaweza kubali kwamba yes, hapa nilikuwa nimekosea, au hapa naona kama yes, na mimi pia. So vitu saa nyingine kuna vingine vikubwa ambavyo hawezi labda kukiri hivyo. Je, mimi niko tayari ku accept yeye kama huyo? Au yeye pia yuko tayari ku accept mimi kama huyo?
Yeah.
So na hiyo inachukua muda kwa sababu of course time, na kama nilivyosema natumia muda mwingi TZ, lakini pia natumia muda mwingi UK.
Okay.
Kwa hivyo nataka tui balance baby, kama tulivyokubaliana, naona tui balance kitu muda kadhaa. Yeah, muda hatujaweka specific time.
Hatari sana.
Yeah, but when
Lakini mtakapokinai wenyewe mtaona basi.
absolutely, kwa sababu both wazazi wote wako wamefurahia. So yeah,
Sawa. Haya.
Kashena umeenda Mwanza?
of course.
Asanteni ndugu watangazaji, shukrani sana. Muda wetu umeisha. Unaitwa da nani?
Karima.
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 Yes.
Unajua Kiswahili tafsiri ya Karima?
Yes, I do. Actually, my mom is Arab.
Oh yeah.
Yes. So
Oh yeah.
Wewe ni mwenyeji wa Zanzibar?
it's an Arabic name. My parents were, lakini mbongo wa da bwana.
Right, sawa.
Yes, yeah.
Haya bana, shukrani sana kwa kila mmoja ambaye alikuwa akisikiliza hii. Sisi muda wetu umeisha, tunaenda. Hongera sana kwa kila mmoja ambaye ameikamilisha vizuri leo Valentine yake. Tupendane, tusameheane, tuombane misamaha. Msamaha unaendana na mapenzi. Kama unashindwa kumwomba msamaha mtu unayempenda, sijui itakuwaje hapo. Haya, sawa, tunamaliza na usinikubali haraka ya FID Q. Kesho mapema saa 7 mchana tena tunakutana hapa East Africa Radio, East Africa Drive, Ndinga Mpya Town inafuata. Bye bye.
Hii ni Planet Bongo.